Lakini cha kushangaza sana, mimi nimeokokea kwa Gwajima miaka hiyo, sio Ufufuo na Uzima. Wakati huo sidhani hata kama Ufufuo na Uzima ilikuwa imeanza. Gwajima alialikwa kwenye kanisa moja linaitwa Glory of Christ Morogoro Mazimbu. Sasa kulikuja brother moja ambaye alikuja nyumbani, ni rafiki schoolmate na kaka yangu. Akamwambia huyu mdogo naye anapenda sana mambo hayo. Kwa hiyo akanialika kwenye semina. Kwa hiyo kwenye ile semina kanisa ilikuwa imejaa kama hivi. Gwajima alikuwa na semina asubuhi, alafu anapumzika jioni anapiga mkutano wa injili nje. Mimi nilipoingia ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia kwenye kanisa ya walokole. Kakuta watu wamejaa, alafu kule nyuma palikuwa hakuna viti, wamesimama watu kote. Kwa hiyo nilipoingia nikapenya penya katika wale watu ili niwe namuona anayeongea. Nikawa katika mstari wa mbele wa watu waliosimama kule nyuma. Na nilipoingia tu Gwajima akasema, wewe njoo. Kwa hiyo mimi nikajua obvious haiwezi kuwa ni mimi naitwa, mimi ni mgeni hapa na ananijua. Geuka hivi nasema, wewe kijana wewe njoo. Mimi katikati hapa wakawa wamekaa wamama wengi tu hapo chini, maana viti vilikuwa havitoshi. Kwa hiyo nilipata shida kupita hapo mpaka kufika pale madhabahuni, lakini natetemeka sababu ndo nimeingia tu kanisa ya kilokole na ninaitwa mbele madhabahuni, mtu akiwa bado anahubiri. Kufika akaniambia kaa hapa. Kwa hiyo kile kiti ambacho alikuwa amekaa yeye kule madhabahuni, si amenyanyuka anahubiri, kiko tupu. Ndio akaniambia kaa hapa. Kwa hiyo nilifika tu straight nikakaa pale. Naogopa watu wote wananiangalia. Basi kwa hiyo mimi hata alichohubiri siku ile sikumbuki. Kwa sababu I was very attentive, ameniitia nini? Ana biashara gani na mimi? Alipomaliza kuhubiri, bi mara yangu ya kwanza kuona mtu anaota mguu, kuona mtu ana mguu mfupi una. Sasa alipomaliza kuhubiri anataka kuomba, akaniita mimi wa kwanza, njoo. Akawa kazi yangu namshikia mic. Hata yeye hawezi kuwa anakumbuka. Sijui kwa anataka hata kama ananifahamu. Miaka hiyo. Kwa hiyo akiwa anamuombea mtu, mimi nashika mic. Kiwete anapona, naona. Kansa mtu ziwa linayeyuka, naona. Kulifanyika miujiza siku ile zaidi ya 20. Na bahati nzuri sana, mmoja katika watu waliowaponya anatoka mtaa kwetu. Yaani kijana nilikuwa nasoma naye, yeye amezaliwa amekakamaa mguu na mkono. Yaani huu mkono umekaa hivi huwezi kufanya chochote, yaani huwezi kuunyosha, kuukunja, namfahamu. Akapona. Tena simple tu. Wewe huwezi kufanya nini? Wewe una shida gani? Mimi anatembea pande mmoja umekakamaa. Ambia kwa jina la Yesu nyosha mkono. Mkono ule ukanyoka. Mguu ukawa unakunja. Akawa anatembea. Mimi naogopa, lakini ndio kazi yangu nimepewa kushika mic. Akafanya ile miujiza, wakaleta mama mmoja ambaye alikuwa na polio, amezaliwa na polio, ni mama mtu mzima. Yaani wa age wa miaka kama 50 60. Imejikunja, unajua vile vigurubaja vile vyembamba vimekaa hivi. Watoto wake wamebeba, mmoja akashika bega hili, mwingine ili, wamemweka pale. Walipomweka pale, Gwajima akamwambia msimamisheni. Akamwambia huyu hawezi simama. Akamkamata mwenyewe, kwa jina la Yesu simama. Vile vile vilivyopinda vikanyoka, hivyo hivyo vyembamba, akasimama. Mimi naona tena, naona at a very small distance. Baadaye akamwambia, wakati anamsimamisha mkono mmoja, mtoto mwingine alimshika mkono wa pili, akamwambia mwachie. Yule mtoto akawa anagoma, ataanguka huyu. Mwachie, akamtoa mkono. Naye mwenyewe akamwachia. Mama yule anatetemeka, kasimama, lakini watoto wakaanza kulia na kugalagala. Najua kile nilikuwa naona kilikuwa kinatisha, sio tu kushangaza, ilikuwa inaleta hofu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida ukiwa pale. Yule mama akawa anaambiwa tembea, mama akili inagoma kwamba hajawahi tembea toka azaliwe. Bidi akamate mkono, tembeza. Baada ya kumpeleka raundi ya kwanza ya pili ndio akamwachia yule mama akawa anatembea. Sasa kwa sababu ya muda sitakusema yote niliona siku hiyo. Lakini alipona mtu mwenye ukimwi, kuna dada mama mmoja alikuja na ziwa limevimba hivi kansa. Na yule mama alikuwa naibu, akavua. Gwajima akalipiga hivi likawa linapungua hapo hapo. Miaka hiyo. Sasa alipomaliza akaniachia mic, akapotea.
Ile kanisa ilikuwa na mlango huko. Akaondoka, watu wakiwa kwenye hali hiyo ya kumwazimisha Bwana na hofu, anayeluka luka, anayenena. Mimi nikawa nimebaki na mic yangu, sijui nini nitafanya. Kwanza sijawahi ingia kanisa ya kilokole, sijui hata protokali ya na teolojia ya ibada huko inaendaje. Kwa hiyo nikawa nimebaki na hiyo mic, sijui cha kufanya. Angalia angalia wazee. Mzee mmoja akaja akapokea hiyo mic. Kamshukuru Mungu sana. Nikarudi kwa kwenye kile kiti. Ibada ikaisha, nikaona wale wanaondoka, wazee wale na nini. Nikabaki mwenyewe kanisani. Nikatoka nikajaribu nimfuatilie Gwajima, nikaambiwa huyu jamaa toka aje hapa na siku 13 hali. Na ongei na mtu. Yaani akitoka pale anaingia kwenye ofisi, alikataa kufikia hotelini, alikuwa anafikia kwenye ofisi ya mchungaji. Nikasema hamna shida, acha nisubiri. Nikasubiri mkutano wa Injili na mimi nikaongozwa sala ya toba jioni. Ila niliporudi nyumbani siku hiyo, to me it was so real kuhusu uponyaji. Yaani nimeona, yani kwa hiyo nilianza tu kuambia watu, jamani, yoyote anayeumwa usiende hospitali, come to me. Na it happened. Kwa hiyo ikaanza, sijui siku ile kuna mtu alikuwa anaumwa kichwa, nikamwambia njoo. Na sikuwa najua sana kuomba kilokole na nini, unajua ndo ni mchanga. Kwa hiyo nikamwambia tu kwa jina la Yesu uwe mzima. Naambia tayari, tikisa kichwa. Anatikisa, amepona. Ikaanza bwana, ha, kweli nimepona. Anafikiri labda nimebahatisha, anasubiri muda, sala kwanza, la pili, anaona kweli kichwa akirudi tena. Ikaendelea, majirani wakawa wanaambiana. Kwa hiyo pale mtaani kwetu ilikuwa ikafika mahali watu wakaacha kwenda hospitali. Na mama yangu alikuwa anakwazika sana kwa sababu mara nyingine nilikuwa nakuja kuitwa saa 12 asubuhi. Odi, Rafa yupo? Unaona niita kwa jina langu la kwanza. Mama anasema, mwacheni mwanangu amelala, ila mimi nakuwa nimesikia, natoka. Ambia usiwafukuze. Kuna shida gani? Kuna mgonjwa. Natoka na pensi yangu naenda. Na sikuwa naombea mtu dakika 10, sikuwa najua hata kuongea hayo maneno mengi, ila tu nina imani kwamba huyu, yaani nikiombea hakuna namna, ni lazima tu apone. So nikaanza kuombea, wakawa wanapona. Wanapona. Siku moja akachanganyikiwa binti. Kwa kama mwenda wazimu kabisa. Nikaitwa, ile nyumba ilikuwa imekusanyika ukoo mzima wameitana. Kumbe walikuwa wanampeleka kwa waganga, kile kichaa kimpata, maana alikuwa anazurura, wanafunga kamba, wanambeba, wanakusanya hela, wanaenda kwa. Siku hiyo hawana hela. Wakaniona mimi nimerudi, nilikuwa sipo. Wakaambiana Rafa amekuja. Kaja kuniita bwana. Yule dada alikuwa mtu mzima, sawa tu, amesoma, amemaliza form 4, binti mzuri, ila alipagawa na pepo akawa mwenda wazimu. Wamemfunga kamba na majani na nini. Mimi nikamwombea dakika 5 tu, nikakemea ile pepo ikatoka. Nikamwambia yule dada, umefunguliwa. Mapepo yalivyo, yakimtoka mtu yatatafuta mahali, yakikosa yatarudi, na wakikuta kuna nafasi watakuja mara 7. Salama yako unamhitaji Yesu. Yule binti akakubali akiwa analia machozi na nini. Nikamwambia unajua maana ya kuokoka? Sijui. Nikamfundisha kidogo, akamuongoza sala ya toba, akampokea Yesu. Kumaliza pale nikawashukuru wale wenye familia, nikawaaga. Wakaniambia, baba, kwanza samahani, unatufanyia shilingi ngapi? Nikamwambia hapana, upande huu kwa Yesu ni bure. Tumepewa bure, tunatakiwa tutoe bure. Wakasema sasa kuna jambo lingine tunaombi. Tunaomba leo ulale hapa. Ambia kwa nini? Kumbe injili yangu ile nilipoambia pepo likitoka yatarudi, wameisikia. Kwa hiyo walijua huyu mwenzetu yuko salama. Sasa yakirudi anampata nani? Walipiga mahesabu yao vizuri, wakajua Yesu anarudi mara 7 haya. Tutatafuta muda. Akaambia tunaomba ulale hapa. Nikamwambia nitalala na nyie mpaka lini? Mnahitaji ulinzi kama ambavyo mimi ninao, mnahitaji ulinzi nyie wenyewe. Na the only way unahitaji kuwa na Yesu ndani. Kwa hiyo nikaongoza sala ya toba familia nzima.